Watu ya Maa, hii serikali tunaunda inajua shida zenu. Wizi ya mashamba ya Wamaa pale Narok na hapa Kajiado na Ruto ni kitu ambaye haijafanyika tangu tupate uhuru. Huyu Ruto anatembea na PS anaitwa Korir usiku na gari wakiwa wawili kutafuta mashamba ya Wamasai ile ambayo iko haina mtu, alafu wananyakua wanachukua title deed. Pale Ongata Rongai, Ruto alikuwa amepanga kuiba shamba ya PCA apatie kijana yake ajenge private stadium, ingine ajenge manyumba. Tukamwambia haiwezekani. Pale Kibiko, si ndio? Shamba 1300 acres ya Keekonyokie amechukua, ameiba hiyo shamba. Yeye amegawa 200 acres, hiyo Kasongo amechukua. 100 acres Felix Kosgei, 100 acres huyu kijana anaitwa Nixon Korir. Ingine amegawa eka moja moja, amepatia watu ya kwake kutoka Uasin Gishu na Nandi. Lakini vijana pale wamekatalia pale. Nataka kuambia vijana ya Maa, nyinyi ni shujaa. Shamba yenu itachukuliwa mkiwa mnafanya kazi gani? Vijana wakae gagari. Na mimi nataka niseme, tumeongea nao viongozi. Wale watu wanauziwa mashamba na watu ya Kasongo, hiyo 1 acre 15 million. Msipoteze pesa yenu. Hiyo pesa mkinunua hiyo mashamba itapotea. Tukiingia the second day in office is to cancel all those titles na kurudisha hiyo shamba kwa watu ya Keekonyokie. Scientist. Mimi nilisoma political science pale University of Nairobi. Ruto alisoma hii maneno ya matawi na nini, ndio Kenya imepotea. Eh? Sasa I have studied maneno ya Kalonzo Musyoka. Huyu Raila alikuwa anasema ati Kalonzo ni watermelon. Mimi nimeangalia Kalonzo has been steadfast kwa msimamo. Raila amemchenga na kumsaliti for 15 years. Hajamwacha hata siku moja. Amemfanyia interview, amemwaibisha, hakumwacha. Kalonzo amekuwa na msimamo from day one. In fact, the watermelon of Kenya ni huyu Raila Odinga. Just do an analysis. Alisimama na Moi 1997, akashindwa, akaenda kwa Moi, kweli. Akashindwa na Kibaki 207, akashikana na Kibaki. Akashindwa na Uhuru, akaenda kwa Uhuru. Akashindwa na Ruto, akaenda kwa Ruto. Mtu ambaye hana msimamo katika Kenya, the real watermelon of Kenyan politics ni one Raila Amolo. So hiyo tangu ulikuwa umewekelea Kalonzo, tumekubandika wewe ndio watermelon. Kalonzo is a patriotic son of this republic, si ndio? Mimi nimeketi chini na huyu Eugene Wamalwa, alikuwa offered waziri wa broad based government, akakataa, akasimama na Wakenya. Nimeketi na Martha Karua, hawezi tingishwa. Juzi nimeongea na Natembeya, akaniambia mtu akisikia ameenda kwa Ruto, ile watu wako karibu na yeye wamshike wapeleke yeye Mathare. So between myself, Kalonzo, Eugene Wamalwa, Martha Karua, George Natembeya, those five leaders cannot betray the people of Kenya. And among us tutatoa mtu mmoja wa kung'ang'ana na William Ruto. Tumekubaliana? Na msikuwe confused na hii maneno ya Raila kusema oh, hatujatoa candidate, oh nini. Huyu mzee ni mjanja sana. Pale kwa Ruto ametengeneza group mbili. Two groups. Ni mzee mjanja. Ni mzee lakini ni mjanja. Grupu moja ni ya kutoa pesa kwa Ruto. Ile akina Junet kumsifu, oh broad based, oh nini, ndio pesa itoke na viti na ile mambo wameahidiana na Ruto. Na kwa sababu anajua Ruto pia ni conman, hawezi timiza ile mmekubaliana, ameunda grupu ingine ya kina Sifuna ya kupiga kelele. Ndio ile maneno wamekubaliana na Ruto wafanye nini? Sasa hii umeona akisema ati hawajaamua kama ODM itasimamisha mtu, ni cheki yake ilikuwa imechelewa. Sasa imetoka, si amenyamaza? Si amenyamaza? Hiyo ndio mchezo Raila anafanya pale. Ako na two teams. But I want to confirm Ruto amesema. Na aliniambia mimi nikiwa naibu wake, hii mzee anaitwa Raila ni mtu ya pesa.
Nikiwa na pesa atafanya vile mimi nataka. It has come to pass. Huyu mzee atakuwa na Ruto. Ruto atamlipa, watakuwa pamoja. Lakini ni mzuri so that the people of Kenya can deal with William Ruto and Raila together, one touch, tumalize na shida ya Kenya, si ndio? Na hata huyu Raila akija kwetu, akuja kule nyuma atupigie kura. Sisi hatutaki akuje atusumbue, na sisi hatuna pesa ya kupatia yeye. Sijui kama Kalonzo wewe uko na pesa ya kupea hii Raila. Hii mtu ni muhitaji ya pesa.